Naam, karibu tena mtazamaji. Familia moja katika mtaa wa Kiamaiko kwenye kaunti ya Nairobi inaomba usaidizi baada ya mtoto wao wa mwaka mmoja na miezi mitatu kutoweka katika njia isiyoeleweka. Mama wa mtoto huyo anadai kwamba mwanao aliibwa Jumapili tarehe 26 mwezi wa Oktoba nyumbani kwao alipokuwa akicheza na binti yake mkubwa. Mwanahabari wetu Catherine Imraget na maelezo zaidi.
Ilikuwa kawaida kwa mama huyu siku kuanza kwa tabasamu na kicheko, mtoto wake kando yake. Lakini ilivyo sasa kwa Habiba Mohamed ni huzuni na majonzi tele, ni machozi ya uchungu wa kumpoteza malaika wake. Habiba anakumbuka vyema jinsi alivyomwacha mtoto huyo na bintiye mkubwa akicheza nyumbani kwao, lakini kwa dakika chache mtoto wake wa mwaka mmoja miezi mitatu Mohamed Abdi tayari alikuwa hayupo.
Hiyo siku ni Sunday, watoto sister yake amechukua mbele yangu, amechukua mtoto, amechukua na kuja pande hii. Sasa mimi ameita Madina, rudisha Mamedi. Mtoto amerudi bila mtoto. Uko wapi Mamedi? Ayo, anti amenichukua mtoto, amenipea 20, amesema enda nunua suti.
Tangu Jumapili, familia ya Abdi Adi Ali imekuwa ikihangaika kumtafuta mwana wao. Ni uchungu ambao umesababisha familia hii huzuni kubwa. Nyumbani kwao Kiamaiko, Nairobi, familia imekusanyika ikiwa na matumaini ya kuungana tena na mtoto wao. Familia hii inasema Mohamed aliibiwa na mwanamke ambaye alimpa dadake shilingi 20 ili aende kununua peremende katika duka lililokuwa karibu, na hapo akapata fursa ya kutoweka na mtoto huyo.
Tuliripoti kila area police station yote, tulienda hii Huruma, Kariobangi, huko zote tulienda hadi Allsops pale DCI, tulijaribu zote lakini hatukumfaulu bado.
Tunaomba kama yeye ni mama mzazi, kama anaogopa Mungu, haki ya Mungu, tunaomba aturudishie tu mtoto. Hatutaki maneno mengine, aturudishie tu mtoto, hata kama ni pali pangine, arushe tu aende, mwenye anamuona atuambie.
Abdi anasema masaa yamegeuka kuwa siku. Kila sauti nje na kila kilio cha mtoto mitaani kinawapa kumbukumbu za mtoto wao. Wameomba polisi kuwasaidia kumtafuta mtoto huyo ili kuwaondolea masumbuko wanayopitia.
Kuna mtu analala, mama ni mama alikuwa ananyonyesha mtoto, matiti namsumbua, mama analia, kila mtu analia.
Sheria ya adoption serikali itilie mkazo. Kuna mama matajiri ambao maybe Mungu ashawaumba tasa, sasa wazai. Sasa huwa wanatumia hii mtindo ya kuiba watoto wenyewe, wanapelekewa, wanauziwa.
Haya yanajiri wakati wanafunzi wako nyumbani kwa likizo ndefu, wazazi na walezi wakishauriwa kuwa makini kwa watoto wao.
Tunaomba serikali tafadhali wafanye venye watafanya, wajaribu kumaliza hii syndicate, hii human trafficking is on rise.
Familia hii inatoa wito kwa yeyote atakayemwona mtoto Mohamed Abdi atoe ripoti katika kituo cha polisi kilicho karibu. Catherine Imuraget, KTN.